Acha, nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD mbele ya Governor Sonko. He has punched.
Yo bro, mambo vipi?
Hello. Ah.
Na pole kwa usumbufu mzee.
Ah.
Nimeona hiyo kitu ya Harmonize kakamatwa huko Kenya, so nikataka kufahamu zaidi rafiki yangu.
Ni kweli ameshikwa.
Okay.
Ah, kwa police station Nairobi.
Okay. Na wewe ni ulikuwa ni DJ wa kwenye hiyo event au?
Hapana, hapana.
Okay. Na
Ni tuko tu na sources zenye zinajua ya.
okay. Na labda show yenyewe chanzo haswa kinadaiwa ni nini?
Haku perform.
Hakupa.
Alilipwa haku perform.
Okay, lakini kuna clip zinazosambaa kama aliperform kwenye hiyo show ya Eric Omondi.
Haku perform. Ilikuwa tu ni alipanda dakika moja straight.
Okay, alipanda dakika moja.
Ah.
Okay, so ni mashabiki ambao wamemshtaki au wale ambao walimuita?
Wenye walimuita.
Okay.
Kutumia link ya kinachoendelea utaona.
Okay, sawa. Nitashukuru sana kama ukinitumia hiyo linki. Unaweza ukaniambia majina yako pia?
Lakini mimi sitaki kuandika jina yangu kwa nje.
Hautaki?
Hapana, hapana.
Okay, lakini kwa issue kama hizo za wasanii kutoka TZ kuja Kenya na kushindwa kuperform ni kwa Harmonize tu au kuna baadhi ya wasanii pia ambao huwa inatokea hivyo?
Harmonize.
Okay. Kwa sababu wewe unadili pia na masuala ya music, unawashauri nini sasa wasanii kutoka Tanzania lakini pia hata pia kutoka Kenya?
Watu waheshimu mafans.
Okay.
Waheshimu mafans wao sana. Hao mafans ndio wamefanya kwa Harmonize, wamefanya kwa mtu fulani.
Okay, basi nashukuru sana kwa hiko kidogo ambacho umenisaidia. Kama utanisaidia hiyo link pia nitashukuru pia.
Sawa.
Pamoja ise. So kinachoendelea mpaka sasa, msanii Harmonize amekamatwa bwana kituo cha polisi cha huko Kenya kutokana na kushindwa kufanya performance, na Eric Omondi anasema akampiga ngumi na inatokana na yeye alienda pale kwa ajili ya kumsaidia Harmonize kwa kile ambacho amekisema kwamba Harmonize amelipwa pesa na ameshindwa kufanya performance, na ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana nchini Kenya, na tuliona jinsi ambavyo waliweza kuifanya hiyo Harmonize pamoja na Eric Omondi walivyoipromote hizo show za huko, na tulimuona pia Eric Omondi alikuja hapa Tanzania, na moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa zaidi ni kwamba Eric Omondi na Harmonize walionekana kuwa na chemistry kubwa, walionekana kuwa wako fresh sana, wanazungumza vizuri zaidi kutokana na kile ambacho walikuwa wanakifanya, na ni moja kati ya jambo ambalo pia limeweza kuwafanya watu wengi sana wakawa wanafuatilia kile ambacho Harmonize pamoja na Eric Omondi walikuwa wanakifanya. So tumeona hiyo video Eric Omondi akisema kwamba kwa heshima ya governor, kwa heshima ya jeshi la polisi ameacha kurekodi, lakini alichokuwa anakirekodi hapo ni kile ambacho kinasemekana Harmonize amekamatwa na akampiga ngumi Eric Omondi mbele ya polisi. Moja kati ya swala ambalo mpaka sasa hivi limekuwa na maswali mengi sana, kwa nini Harmonize amefanya hivi? Na kama umesikiliza hapo simu yangu ambayo nimezungumza na mmoja kati ya watu ambaye alikuwa karibu ya eneo hilo, kwa sababu taarifa zilikuwa zinasambaa tu kwenye magazeti mbalimbali na wengi walikuwa hawana uhakika kama ni kweli Harmonize amekamatwa na jeshi la polisi kutokana na kushindwa kufanya performance. Na inasemekana kwamba ameshindwa kufanya performance kutokana na watu kuwa wachache na kashalipwa pesa, kwa hiyo ilibidi afanye performance ili mambo mengine yaendelee. Jambo hili limekuwa kubwa sana na ni jambo ambalo kwa msanii Harmonize linaweza likawa linamharibia katika taswira moja ama nyingine, kutokana na jinsi ambavyo watu wanamfahamu Harmonize, watu wanafuatilia kile ambacho anakifanya na watu wanapenda kile ambacho Harmonize amekuwa akifanya kwa kazi zake za muziki. Tulimuona Baba Levo alizungumza na kusema kwamba Harmonize hajajaza, Harmonize Kaingiza watu wachache sana, na ni jambo ambalo liliweza pia kuwa na story kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kwa nini Harmonize amefika Kenya alafu design kama hataki kuimba na vitu kama hivyo, na tunafahamu jinsi ambavyo mashabiki wanakuwa na hasira pale ambapo wanahitaji kuona msanii anaimba alafu msanii ashindwe kuimba. So ni moja kati ya jambo ambalo tutaendelea kusogezea hapa update kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Harmonize yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi nchini Kenya kutokana na kushindwa kufanya performance baada ya Eric Omondi kumlipa. Lakini pia Eric Omondi yeye amesema kwamba hakutaka haya mambo yaende public kwa sababu anafahamu Harmonize ni msanii mkubwa na hakutaka kuchafua na kufanya haya mambo yazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. So alienda kuzungumza naye ili wakamalizie show ambazo zimebakia, lakini kinachoonekana ni kwamba Harmonize amegoma kuendelea na hizo show, na ni kitu ambacho Eric Omondi yeye hajafurahishwa nacho, na ndio maana amefikia hatua ya kuanza kujirekodi na kurekodi video zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Huenda ikawa ni picha mbaya kwa Harmonize. Lakini pia tuliona walikuwa wanapimana nguvu. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo huenda hatuvifahamu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Eric Omondi, kwa sababu Eric Omondi na yeye kwa hiyo taarifa kwa sasa ndio hiyo, Harmonize akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kutokana na hiko. Endelea kubaki na sisi hapo kwa sababu tunaendelea kufuatilia hii taarifa na video nyingi zaidi tutakuletea hapa kukupa.